Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nikwambie jambo moja muhimu. Siku zote usiuamini msamaha wa shetani. Naam, usiuamini msamaha wa shetani, huo ni mtego. Usiuamini msamaha wa mtu mwovu, huo ni mtego. Ndugu yako Dastan Kamala hapa. Leo kupitia hapa nitakupa kanuni moja ambayo hii itakusaidia katika maisha yako. Elewa kwamba shetani aombagi msamaha na pia shetani hatoagi msamaha. Hiyo kanuni inaenda sambamba na hii. Shetani haombwi msamaha kwa sababu hata ukimuomba msamaha shetani hatakusamehe. Shetani haombwi msamaha kwa sababu shetani hata ukimuomba msamaha hatakusamehe. Na pia shetani hasamehewi kwa sababu yeye ni shetani, hatabadilika, hawezi kuwa malaika. Ukiona shetani ameomba msamaha au ametoa msamaha, fahamu huo ni mtego mkubwa umeandaliwa. Sasa shetani ni nani? Kwa muktadha wa Chakula cha Ubongo hii leo, shetani ni mtu yeyote mwovu ambaye ana moja ya sifa zifuatazo. Moja, anataka kukuua. Mtu yeyote anayetaka kukuua na haujamfanyia jambo lolote baya, huyo ni shetani. Mtu anayetaka kukuua moja kwa moja, yaani anakuwekea sumu au kutumia silaha kama panga, kisu, risasi na kadhalika, na haujamfanyia chochote kile, huyo ni shetani. Mtu anakuchongea kazini kwako ili ufukuzwe, au mtu anakuzibia riziki zako na haujamfanyia kosa lolote lile, hujamfanyia baya, huyo lengo lake ni akuue, kwa sababu usipopata riziki kifo kitakukumba. Sasa mtu yeyote anayekuzibia riziki zako, hataki ufanikiwe, anaweka mipango ufukuzwe kazi, huyo ni shetani, na huyo lengo lake ni kukuua, na kosa la mauaji waga alisameheki. Lakini shetani mbili ni yupi? Sifa ya pili ya shetani hapa ni hipi? Msaliti. Msaliti ni shetani. Msaliti hasameheki. Mmekubaliana vizuri, mmeongea vizuri, mambo yameenda sawa kabisa, mnaishi vizuri kwa amani kabisa, lakini bado mtu anakusaliti. Elewa, huyo ni shetani. Msaliti hasameheki na wala hatoagi msamaha. Wasaliti wapo wa aina nyingi, lakini usaliti ambao nauzungumzia hapa ama ambao unafahamika zaidi ni usaliti wa mapenzi, usaliti wa utawala. Hapa kuna usaliti wa kijeshi, kidola na kadhalika. Lakini tatu, kuna usaliti wa kibiashara. Naam, upo usaliti wa aina tatu: usaliti wa mapenzi, usaliti wa utawala, hapa kuna usaliti wa kijeshi, kidola na kadhalika. Lakini pia tatu, kuna usaliti wa kibiashara. Kwenye biashara mnapanga dili pamoja, mnafanya pamoja, alafu mwisho wa siku kwenye mavuno mmoja anasaliti wengine. Huo ni ushetani. Ndiyo, mnapanga dili pamoja, mnafanya biashara pamoja, michongo mnaseti pamoja, mchongo umetiki kwenye mavuno, mmoja anasaliti wengine. Huo ni ushetani. Sasa basi nikwambie leo, kwenye maisha yako usiuamini msamaha wa mtu mwovu. Mtu mwovu msamaha wake usiuamini, hasa kwenye dunia ambayo tuko nayo hii leo, kwa sababu watu waovu hawanaga msamiati uitwao msamaha. Watu waovu, yaani shetani, hajui kusamehe wala kusamehewa. Wengi walioamini msamaha wa shetani waliishia pabaya, waliangamia. Wako watu walitukosea, wakatuomba msamaha, tukawaamini. Mwisho wa siku tukaishia pabaya. Mwisho wa siku watu hao waliotoa msamaha kwa shetani waliangamia. Leo pia nami nakwambia, kamwe usitoe msamaha kwa shetani, utaangamia, utapotea. Ushetani siku zote haunaga kisingizio. Ushetani ni maamuzi, na zaidi ya hapo, mara nyingi ushetani hutoka ndani ya mtu kabisa. Mtu akiamua kufanyia unyama ushetani, jua kwamba huo umetoka ndani kabisa ya mtu, ameamua, amedhamiria kukufanyia ushetani, kukufanyia ubaya. Imagine, we fikiria tu, mtu haujamkosea chochote, hujamfanyia baya lolote lile, yeye anataka kukuua. Huo ni ushetani, maana yake amedhamiria kukufanyia ubaya. Mfanyakazi mwenzako unamsagia kunguni kazini na kumuonea wivu, kisha unataka afukuzwe kazi, na wala hajakufanyia baya, hamjagombana, hajakufanyia kitu kibaya, na wewe unampangia mabaya. Huo ni ushetani, huo ni uuaji. Ndugu yangu, elewa kwamba mashetani hujua watu wema. Elewa kwamba mashetani hujua watu wenye nyota na hufanya mipango ili kuweza kuwashinda watu hao. Ndugu yangu, elewa kwamba mashetani hujua kutumia wema wa watu wengine kama udhaifu na ngao yao kujilinda. Siku zote watu ambao ni mashetani hujua vizuri mno kutumia wema wa watu wengine kama udhaifu wao na ngao yao ya kujilinda. Kwa mfano, mtu anaweza kukufanyia ubaya mkubwa tu, lakini akatumia wema kukutuliza. Ndiyo, mtu amekufanyia ubaya mkubwa tu, lakini anatumia wema kukutuliza. Yaani atakwambia, oh, binadamu ameumbwa kukosea. Oh, ndugu yangu, samehe 7 mara 70 kama Mungu anavyosamehe. Ndugu yangu, wewe ni mwema, usijiingize kwenye ubaya wa kutosamehe. Huo wote ni ulaghai mtupu. Tangu lini msamaha ukawa lazima na mtu asiposamehe ikawa ni kosa kwake? Kuto kumsamehe mtu mwovu sio kosa. Ndiyo, kuto kumsamehe shetani sio kosa. Mtu yeyote anayetumia msamaha au wema kama kinga yake, licha ya kuwa haistahili wema huo, huyo ni shetani, huyo ni mwovu, usimuamini. Mtu mwema anapokukosea na akaja kwako kukuomba msamaha, yupo tayari kwa adhabu yoyote ile utakayompa, na wala hatakuwa na kinyongo, na pia hata kupangia adhabu ya kumpatia. Lakini mtu mwovu akija kwako kukuomba msamaha, huo ni mtego kwako. Kwa mara nyingi watu hao hawaji kuomba msamaha isipokuwa mpaka waone hawana nguvu ya kukabiliana na wewe. Yaani wakiona kwamba hawana nguvu ya kukushinda, nguvu ya kukuangusha, ndipo ambapo wanakuja sasa kukuomba msamaha. Ametafakari, kaona kwamba hakuwezi na amesha kukosea, ndipo anakuja sasa kukuomba msamaha. Hivyo ndugu yangu, kuomba msamaha ni mbinu ya kupoteza muda wako ili wao wajipange kukuangamiza. Mtu mwovu, shetani, anapokuja kwako kukuomba msamaha, huo si msamaha. Hiyo ni mbinu ya kuja kupoteza muda wako, ujisahau, akuangamize moja kwa moja. Leo nakwambia usiuamini msamaha wa shetani. Huo ni mtego. Wengi wameangamia, wengi yamewakuta makubwa kwa sababu ya kuamini msamaha wa shetani. Shetani yeye ukimwomba msamaha hakusamei. Na shetani anapokuomba msamaha, jua kwamba hamaanishi, na hata kama utamsamehe shetani hawezi kubadilika. Jua kwamba hapo unapoteza muda wako. Sasa shetani ni nani? Ni mtu yeyote yule ambaye anataka kukuua. Hujamfanyia kosa, hujamfanyia baya, hamjagombana, lengo lake yeye kukuua. Huyo ni shetani. Lakini msaliti, huyo pia ni shetani. Mtu msaliti, huyo ni shetani. Mmeongea vizuri, mmekubaliana, mnaishi poa, mmepanga michongo poa, lakini yeye anakusaliti. Huyo ni shetani. Kama wewe ni mume, mkeo hajakufanyia baya, ni mwema kwako, unamsaliti, wewe ni shetani. Vivyo hivyo kwako wewe mwanamke, unaishi na mmeo, mmeo ni mwema, mtu poa, hana baya kabisa, unamsaliti, wewe ni shetani na wala haustahili kupata msamaha, sababu shetani uwaga habadiliki, na shetani akifanyiwa ubaya yeye uwaga hasamei. Ndugu yako hapa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, mpaka wakati mwingine. Bila shaka umeambuambua kimoja, kiduchu au viwili hii leo. Bye bye.